Leo tunaadhimisha siku 100 zake yeye kuwepo madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mengi ameyafanya katika mkoa wetu. Leo asubuhi tumetembelea miradi ya afya ambako amepeleka shilingi milioni 50. Lakini tumetembelea utengenezaji ujenzi wa daraja la kisasa ambako kule amepeleka shilingi milioni 428. Na tumekuja hapa shule ya Ngokoro ambapo zimekuja shilingi takriban milioni 50. Sasa niseme kwamba haya yote anayafanya kwa sababu anataka Tanzania na Shinyanga ikue katika ustawi, maendeleo, lakini pia ikue katika uchumi. Uwekezaji huu anataka kuona Shinyanga ikiendana na mwelekeo wa Tanzania anayoitamani ya uchumi mkubwa zaidi, ikiendana na ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Kiashiria kimojawapo cha maendeleo kwa namna yoyote ile ni levo kubwa ya uelewa wa wananchi, na ndio maana ameendelea kuwekeza katika mashule ya msingi, sekondari na vyuo vya kati na vya juu, anaweka fedha nyingi sana. Ndugu zangu, tuendeleeni kuunga jitihada hizi, tuendeleeni kumwombea Mheshimiwa Rais, lakini tuendeleeni pia kufanya kazi kwa
Sana kutengenezewa daraja. Wakati tunabomoka, mimi nilimpigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, na yeye hakusita, alifika akapiga picha, baadaye akazungumza na waTARURA, na kweli muda mfupi tu tayari tumeletewa hela ndani ya uongozi wa mama yetu Samia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mimi na imani kabisa kwamba kama huyu mama ataendelea hivi atatufikisha tunakokwenda Watanzania.
Tuweze kupata madarasa ili watoto wetu waweze kusoma kwa uhuru, kwa sababu madarasa haya yanaonekana mengine hayatoshelezi kwa sababu tuna watoto wengi sana katika shule hii. Kwa hiyo tukijitolea ili tuweze kupata darasa mapema, basi na wenyewe wataweza kusoma vizuri.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ndio kilichotusukuma kwamba tusaidizane ili tuweze kutia nguvu, tumuunge rais wetu Mama Samia, ni mwanamke kama sisi, na si aone tuko nyuma yake.